Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Bance TV, Bance Family. Sasa kuna kijana ameniuliza, je, unaweza kumsahau mtu uliyempenda? Kuna mtu ameniuliza anawezaje kumsahau mtu aliyempenda, yaani mtu aliyekuwa katika mahusiano naye anawezaje kumsahau kwa sababu ameumizwa? Mimi kama mwanasaikolojia nikamwambia kumsahau mtu uliyempenda sio rahisi. Basi binti wa watu akabaki na maumivu moyoni na anaumia sana. Leo naomba nielimishe kidogo. Kisaikolojia, akili ya binadamu huwa haifuti kumbukumbu na matukio kama faili la simu, bali hisia zinazohusiana nazo ndio zinapungua kadri muda na uponaji unavyoendelea. Labda nikupe mfano rahisi. Imagine umefiwa na mtu fulani, na mtu huyo alikuwa ni wa muhimu sana kwako. Sasa hebu jiulize, je, huyo mtu umemsahau au hapana? Jibu litakuwa ni hapana, kwa sababu kuna wakati unasahau na kuna wakati unakumbuka. Na hii ndiyo ilivyo hata kwenye mahusiano. Mara nyingi tunashindwa kusahau kwa sababu ya kumbukumbu na nyakati nzuri ambazo ulikuwa naye na hukutamani kutendewa vile. Na ndio maana maumivu ya mtu kupotea au kuondoka katika maisha yako ni makali sana. Huwezi kusahau hata ufanye nini, isipokuwa kuna baadhi ya mbinu naweza kukusaidia namna ya kuishi na kumbukumbu hizo. Kwanza kabisa, licha ya yote, unatakiwa ukate au uvunje mnyororo wa hisia kati yako na yule aliyekuumiza. Hebu fikiria, una uhitaji na gari kwenda sehemu fulani. Sasa ili gari ili liweze kwenda linahitaji mafuta ili kuendesha nje. Bila mafuta basi gari haliendi mpaka uweke mafuta au unatafuta lingine unaendelea na safari. Sasa ninachomaanisha hapa ni kwamba hayo mafuta ndio wewe na yule mtu mwingine ni gari. Sasa ili muweze kwenda inabidi gari liwe na mafuta. Tatizo ni kwamba gari ni bovu. Je, utaweza kuweka mafuta ili liende? Jibu ni hapana. Hata ukiweka mafuta huenda mkapata ajali barabarani. Na ndio maana unapoumizwa na mtu unayempenda ila akakuumiza, kata mnyororo wa hisia kati yako na yeye. Hiki ndio kitu cha kwanza licha ya yote. Pia achana na hizi habari za nampenda, siwezi ishi bila yeye na maneno yanayofanana na hayo. Kama ni kweli unataka sahau, basi kata mnyororo wa hisia. Baada ya hapo, kubali ukweli umeumizwa, achilia na nenda na maisha yako kwa amani. Wakati mwingine Mungu anaondoa baadhi ya watu katika maisha yetu kwa lengo la kutusafisha na kuona wapi tumekosea ili kutupeleka kwenye njia bora zaidi. Narudia tena, hauwezi msahau mtu uliyempenda hata ufanye nini, japo naweza kukusaidia kisaikolojia. Mimi ni Hansen Julius. I hope nimekusaidia. I hope nimekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Je, unaweza kumsahau mtu unayempenda? Jibu la kisaikolojia, jibu la kifalsafa, huwezi kumsahau mtu unayempenda, lakini unaweza ukamwacha aende. Unaweza ukamwacha then wewe ukaendelea na safari zako.